Mimi kwa umri wangu huu nimeishi nchini hapa Tanzania na nimeweza kufika umri huu, sijawahi kuyapata mbali na vita vya Idi Amini vilivyotokea miaka 10 iliyopita, zaidi ya miaka 10 iliyopita. Sasa hili lililojitokeza sasa hivi limetutia hofu sana Watanzania. Kwa hiyo tusikubali amani yetu itoweke. Tuwasikilize viongozi wetu wanavyotuelekeza. Sheikh amezungumza wakati wa leo kwenye ibada ya Ijumaa. Mufti wetu ametuelekeza kwamba waumini tuwe na amani, tuhubiri amani, amani. Kwa hiyo nawasihi vijana wangu, mchukue tahadhari, msijiingize kwenye mambo ambayo yatapelekea tupoteza amani yetu.
Tuchukue nafasi sisi kama viongozi wa dini, tulete nchi pamoja, tulete kanisa pamoja, tulete raia pamoja na kuwaonyesha umuhimu wa kujenga jamii yenye kupendana, umuhimu wa kujenga jamii yenye kupendana na kusaidiana. Kama tutawasaidia watu wakasikia dini nasema nini, naamini kabisa kwamba Watanzania wana dini zao. Ndio serikali haina dini na tunashukuru kwa sababu hilo liko hivyo, lakini kiukweli ni kwamba Watanzania wana dini, wanahitaji kusikia viongozi wa dini wanasema nini. Tunaposema dini, hata wale wa kimila ni dini pia, na wao pia wanasema nini. Tukizungumza katika kuhitaji vijana waone amani, watarudi pamoja. Hata katika migogoro tunahitaji kuzungumza na kutatua tofauti zetu kwa njia ya amani. Humo humo ndani ya migogoro, tofauti zetu tunafanyaje? Kwa njia ya amani. Kila mtu ana haki, nataka nizungumze hili, kila mtu ana haki na maoni yake. Ana haki ya kutoa maoni, ana haki ya kuyatunza maoni yake, ana haki ya kuzungumza anachofikiria. Lakini pia ni muhimu kuhakikisha kuwa haki za wengine zinaishi.
Sisi tumekuwa katika mazingira, tumekuwa wote katika mazingira ya pamoja, kwamba kuna Waislamu ni ndugu zetu, kuna Kristo ni ndugu zetu. Leo twende tuandamane, tupigane, tufanyeje? Mimi naona sio jambo la msingi hilo. Kwa kweli mimi ninachoomba ni kwamba vijana tushikamane, tuachane mambo ya maandamano, tuachane mambo ya kuchochewa, twende tukafanye kazi, tuijenge nchi yetu. Ukiangalia Kenya kwenye mgogoro, Uganda mgogoro, Burundi mgogoro, Rwanda migogoro. Sisi ndio tulikuwa kimbilio la wakimbizi, wakimbizi wanatoka Burundi, wanakuja tunawahifadhi, wanatoka Rwanda tunakuja tunawahifadhi. Sasa leo tena tukianza chokochoko na sisi tunaelekea wapi?
Tangu nilipozaliwa mwaka 61, wakati uhuru tulipopata, mimi nilikuwa najitambua nikiwa shule, lakini kati ya Waislamu na Wakristo tulikuwa tukishirikiana, maana baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitengeneza hakuna ukabila wala dini. Kwa tulikuwa tukishare dini zote kati ya Waislamu, wa Sabato na Wasabato pamoja na Walasi, tukiwa tukishirikiana pamoja bila kubaguana dini wala ukabila wala nini. Na mpaka sasa hivi bado hata sisi kwetu hapa kanisa la Bonde la Baraka, watu kifanya mambo yetu ya kimungu, watu tunakaribisha Waislamu wanakuwa wageni rasmi. Kwa hiyo sisi Waislamu tunawatambua kabisa kwamba ni wenzetu, waamini dini zote mbili, wala hatubaguani.
Ni tunu. Amani haipatikani kwa haraka mara inapoharibika. Tunawahimiza mashehe wote Tanzania, mashehe wa wilaya, wa mkoa, makatibu wa wilaya, wanapokuwa kwenye vikao vyao, wanavyokuwa kwenye misikiti yao, wakae na waumini, wawaeleze thamani ya amani tuliyokuwa nayo. Tusiichezee amani yetu. Amani tukiichezea tutakuja kulipa kwa gharama kubwa sana. Sisi kama watendaji lazima tukae na makatibu wetu na waumini wetu, tuwaelezee amani ni nini, na ndilo jambo ambalo tunalifanya sasa hivi. Tunakesha misikitini kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu, kumbembeleza Mwenyezi Mungu aitulize amani iliyo.